الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Mmoja anaonekana mrengo wa kishia, simjui nani, anazungumza anasema hivi, mwajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzikwa isipokuwa na masahaba 19? Mwajua jambo hilo? Nendeni mkasome kwenye tarikhi. Wewe mwenyewe hujajua. Wewe mwenyewe unazungumza hujajua. Alafu wazee wenzako ndio wakasoma tarikhi ipi, waambie kwa misingi ipi? Hawa wanaoambiwa wakasoma kwenye tarikhi ni kina nani? Wana uwezo gani? Mbona uambiwe wakasome mambo ya engineering, mambo ya umeme na nini, wakasome ukweli, wakawe mafundi, wakafungue matransformer na nini? Si wakasome vitabu vipo? Kwani vitabu vinavyohusu mambo ya umeme hamna? Hebu kwa maskuli waambieni watu kwamba kasomeni kwenye mabuku huko ya mambo ya umeme huko, ili muwasaidie mafundi wa TANESCO kutikia shoti kwenye transformer, uende ukatengeneze pale. Ni rahisi. Mbona jambo hili la dini tulichukulia kimaskhara na mzaha mzaha namna hii, kwamba mtu yote za kusoma akatumia akili yake akafahamu akaona haki iko wapi? Tumepewa akili, afala taaqilun. Qur'ani tayari ishatuhimiza tutumie akili sisi. Sasa hiyo akili haitaki kwenye umeme. Hakuna mabuku ya mambo ya tiba huko, utabibu. Mbona amwambii watu wakasoma ili wao wahudumia wananchi huko vijijini, wakina mama wanaojifungua barabarani wengine wakawafanyia watu operation? Si mabuku yapo yamejaa, na YouTube pia imeeleza pale mwongozo tutapata, kila mmoja za kwa daktari akakaa nyumbani. Ya nini kwenda kulipa school fees na kusoma huku na huku? Kumbe kila kitu kipo hivi leo. Sasa hizi fikra zimekuja na watu wanazichangia kwa nguvu sana, kwa sababu linalozungumziwa ni jambo la dini ambalo halihitaji utaalamu. Mtu yoyote anaweza kulizungumzia, mtu yoyote anaweza kutoa maoni yake, kwa sababu jambo la dini liko kiholela. Wao wanadhani namna hiyo. Kuna watu wanadhana namna dhana mbovu kabisa. Nataka kuwaambia hakuna kitu chenye mpangilio madhubuti na mipango imara na utaratibu wa ajabu wa aina yake kama utaratibu wa elimu za Kiislamu. Hakuna elimu yoyote. Si wanawazuoni wa Kiislamu wameandika historia? Hata wanawazuoni wa kikafiri pia wameandika historia. Wallahi wa billahi, huwezi kufananisha mpangilio wa historia ya Kiislamu na mpangilio wa historia za watu wa magharibi na makafiri kwa ujumla. Hawana mpangilio, bali wao wameiba kutoka kwa Waislamu. Hawana mpangilio. Ukisoma historia zao ni za ovyo kabisa, ovyo kabisa, hazina vigezo vyovyote. Na ndio maana wengi katika watu wa historia wanaosoma historia ya kilimwengu hii maskuli huko hawana historia madhubuti, hasa hata kuhusu nchi zao tu. Miaka 500 iliyopita ilikuwaje? Watategemea habari za wazungu wameandika hivi, uongo mwingi, maneno ya kugongana, yasemekana yasemekana, miaka 500 tu, usirudi miaka 1000 nyuma. Na ndio maana wengi wanaozungumza watazungumzia historia ya Europe, kipindi cha kati, kipindi cha gani huko, historia ya Afrika ilikuwa hivi hivi, inasemekana kuna mzungu mmoja kaandika hivi kwenye Periplus, kasema hivi na hivi na hivi, basi tu habari za kuundaunda, lakini hawana habari kamili juu ya mambo ya kale, na uchunguzi bado unaendelea wa mambo mbalimbali. Wakati Waislamu walishavuka huko. Habari za miaka 1000 kwa Waislamu ni habari za juzi. Hivyo hivyo katika masaili ya sheria, Mwingereza na wengine wameiba sana kwenye sheria ya Kiislamu katika mambo mbalimbali, mambo ya kiustawi wa jamii, mambo ya makosa ya jinai, mambo ya uthibitisho wa ushahidi, mambo ya ushahidi kuhakiki madai na kila kitu, mpaka kutoa hukumu wameyakuwa kutoka kwa Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wana mpangilio madhubuti kabisa katika jambo la dini yao. Hivyo hivyo katika elimu za mirathi na mingineyo, mambo ya ustawi wa jamii, mambo ya hadhana na malezi na kila kitu.
Sasa anayedhani kwamba kwenye Uislamu ni vurugu tu, mtu anaweza akaamua akajisomea tu mwenyewe alafu akaja akazungumza. Wewe zungumzia historia za mambo ya kabla uhuru, baada ya uhuru. Basi. Lakini usitaki kuzungumza historia ya Kiislamu kama historia ya uhuru wa nchi fulani. Uislamu una taratibu zake na njia zake katika kila fani.
هذه الحياة الدنيا إلا له.